Na hali ya taharuki imetanda katika kaunti ya Isiolo baada ya watu wasiojulikana kuteketeza ofisi ya katibu wa kaunti hiyo na kuharibu mali ya bunge la kaunti hiyo. Rekodi za kaunti ziliteketea na zingine kuharibika katika kisa hicho. Mkurugenzi wa wafanyikazi kaunti hiyo Jared Losano amesema kuwa wafanyikazi walilazimika kukimbia kutoka kwenye jengo hilo baada ya kupokea vitisho, na muda mfupi baadaye moto ukazuka. Stakabadhi ambazo hazikuhifadhiwa kidijitali zimeteketea. Polisi wanasema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha tukio hilo na kuwakamata wahusika.
But I think this was perhaps one of our longest days. And you people are aware about what is obtaining in Isiolo at the moment. The political environment is a little, if you ask me, volatile and toxic.
And we are not going to leave any stone unturned. This matter was done during the day. We are going to make a list. As you have heard, some of the people who are being held by the DCI, they are under investigation, and they will be arraigned in court as long as evidence is there.
The document of our staffs are here. Then all, because my office is coordination office between national government, the other arm of the government, which is County Assembly, the Executive County Assembly, and Public Service Board, is also housed in my office. So today, all those records have been destroyed, and reason unknown. The way you have heard from our security organ, they have said people have overpowered them.
Na mtazamaji.